Opuk Jabidi Show Friday edition with Nyar Kabuoch. Nyar Kabuoch. Underline. In capital. AKA Lucy B. With our guest from Nigeria. Anaitwa
Magwanja Osufuche.
na hii jina ilikuja na meli. Vile umekuja umepanda ndege.
Mimi hata sijapanda ndege. Nilikuwa nakuja kuja, nawacha kukuja, nakuja kuja, nawacha kukuja, tena nakuja kuja, nikapata nimekuja kuja kuja.
Sasa kuja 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 kuja,
Nikakuja kuja mpaka mara mwisho nikajipata nimekuja kuja mpaka nikafika.
umekuja kuja ukafika. Ofweneke ufwe
Ofweneke.
we ni Nigerian typical.
Nikitoka Nigeria nilikuwa na jina nne. So nilikuwa naitwa Magwanja Wangira Osufuche Ouma.
Vile ulitoka Nigeria.
Nikitoka Nigeria nikikuja Kenya. Lakini Kenya niliambiwa Kenya wa tax ni hiyo pumzi peke yake.
Ouma
Nikakuwa na uoga. Nikaona tafadhali nitumie jina tatu kama wengine.
ati taxi ni nini?
Tax wana tax ile kitu hawawezi tax ni hiyo pumzi yenye unatumia. Nimeambiwa hata long ya ragged ukijaribu kuvaa mnaenda kwa meza. Mnaelewana hii longi watakuwa na tax ngapi. Nikaona hata hii jina inaweza taxiwa, tafadhali niwache. Sasa hii mimi naitwa Magwanja Osufuche.
Hata nilisikia ulikata hizo zingine.
Nilikata kabisa, sitaki kusumbuana na government of Kenya.
Mi hadi nilisikia ukiwa mrefu sana utataksiwa.
Siku hizi wa Sudanese wenye wako Kenya hawatoki kwa nyumba. Ukitoka kwa nyumba utalipa tax.
Mara hiyo mara hiyo ukitembea
Tax ya huku haina mchezo.
juu unafinya hewa, unafinya hewa.
Unafinya hewa, wewe unatembea tembea tembea.
Sasa wewe umekuja kuja, niko na jambo na nataka unisaidie tafadhali.
Niko tayari kusikia jambo.
Umetoka Nigeria na hii mambo unaijua. Kuna hii kitu inaitwa aje? Hii kitu watu wanawekanga hivi. Hii.
Kuna shisha, kuna bangi, kuna sigara, kuna
Sijui sigara hiyo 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 hiyo.
sigara.
Naonanga watu, mtu anatoa tu sigara tu kwa mdomo hivi na anakupea, na wewe pia unaendelea tu. Kwani hii mate ni same na yako?
Sasa ile kitu mimi nilikuja kuona ama nilikuja kujua, walevi wanapendana, na sisi watu wa chai pia tunafaa tupendane kama watu wa pombe.
Watu wa chai.
Mimi niko kwa hiyo timu ya watu wa chai.
Chai sahii ni 70 bob.
Ukienda pale village uone mahali wanakunywa chang'aa ama muratina, watu wako friendly, watu wanashare maglasses pale. Unapata glass ya asubuhi ya leo itaoshwa kesho. Juu venye zilioshwa.
Sasa umesema watu wa pombe wanapendana, so hao watu wa chai pia wanafaa wapendane kivipi sasa?
Sio watu wa pombe wanapendana, walevi
Walevi in general.
wote wanapendana. Sigara mnaweza tumia hata watu wa sita, mtu aguze na mwingine aguze na mwingine aguze na mwingine aguze,
Mi nilishangaa nikipita naona jamaa mate inatoka tu hivi hivi huku huku, na ako na sigara.
ana share bado.
Mwingine anaingia hapo naomba pafu tu, pafu mbili tu, anampea. Nikashangaa, kwani kunaendaje huku?
Kitu ya kwanza, hawa watu wanapendana. Juu mwenye unaomba kesho anajua anaweza kosa na umpe. Hiyo ni ya kwanza.
Kwani sigara shingapi?
Saa zingine anakosekana ama uko mbali na duka.
Oh, naelewa basi.
Kitu ya pili, sigara iko na kiwi.
Hivi kama hii iko
Kiu kama venye unaweza sikia kiu ya maji, unaweza sikia kiu ya pombe, lakini sasa sigara kiu yake iko juu zaidi.
ya maji hivi.
Unaitaka kila time.
Ikishaingia kwa damu, izoee ati inaishi hapo kwa damu yako. Kutoa boma hapo ni ngumu sana.
Bomb blast.
Kutoa boma ati atoke hapa aende ajenge kwingine, inaweza kuwa kesi kubwa sana.
Kutoa tu boma tu.
Kutoa boma yake hapo inaweza kuwa ngumu sana. So watu wa sigara, kitu ya kwanza mi najua wanapendana. Kitu ya pili, sigara yenyewe ukizoea iko na kiu ya hali ya juu.
Huwezi acha.
Kuiwacha ni ngumu na kuipunguza ni ngumu. Ile kitu unaweza fanya ni kuongeza. Kama ulikuwa unatumia tatu, uongeze sasa, unapandanga cheo peke yako, hata hakuna mtu anakupandisha. Unatoka kwa moja unaenda kwa mbili, unatoka kwa mbili unaenda kwa tatu, ukifika nne tano unaenda kwa packet. Sasa wewe lazima utumie packet mzima ya sigara kwa siku.
Kuna siku, kuna kitu sijui kwa sigara. Sigara ulewa mtu.
Sigara iko na steam kwa umbali, haileweshi lakini inachemsha kichwa.
Sasa unaongea tu ovyo ovyo ama unakuwa tu hai.
Ukishaizoea iko kama hii kitu wenye wanaita jaba, inakupea morali ya kufanya kitu.
Oi.
Mtu wa sigara kama ni mwalimu, asipoitumia anaweza shindwa kusomesha watoto.
Sasa hiyo ndio bidii yake ama hiyo ndio inamuongeza nguvu.
Ndio inamchemsha sasa, inamweka active. Kama ni mtu wa sigara ni daktari, anaweza shindwa kutibu mtu juu hajavuta sigara. So sigara ni hatari na ni mbaya kuliko hata bangi.
Sigara ni hatari.
Juu bangi unaweza jicontrol.
Bangi na sigara, bangi, yani sigara huwezi control, bangi unaweza control.
Bangi unaweza control.
Unajua bangi ndio sasa mbaya sana ama.
Sigara ndio ikishika damu ni hatari kushinda ulevi ingine yoyote.
Na sasa kushare mate hii maneno haiwezi leta ugonjwa.
Ingewaletea watu wagonjwa hata ni wao wa chai. Watu wa chai ndio wagonjwa wengi.
Watu wa chai ni wagonjwa aje?
Watu wa chai ndio wagonjwa juu ya uoga. Najua ugonjwa kwanza inashika akili yako ndio ikuje sasa ikushike mwili yako.
Okay.
Hiyo uoga inaweza kupea ugonjwa.
Kwa hivyo tunafaa kupendana kama
Kama watu wa sigara,
mimi naye siwezi. Siwezi ng'o. Hiyo naye siwezi yake. Mtu anatoa tu mate yake ananipea.
tupendane kama walevi.
Mate yake.
Ingekuwa saa hii tunapendana kama walevi, tungekuwa mbali sana. Mlevi ni vigumu upate mlevi amenyima mlevi mwenzake pombe. Sana sana wakiwa pale local club, upate mtu amenunua pombe na glasi yake hapa, mwenzake aingie. Ni ngumu sana uone akinyima mwenzake pombe. Bora ajue huyu ni mlevi mwenzangu. Lakini ingekuwa sisi pia, mi naweza kosa unga na niingie hapo kwa jirani ajue huyu ni mtu wa unga kama mimi na amekosa unga na anipee, sasa tungekuwa mbali sana.
All right, all right, all right. It's the end of our show, Friday edition, and we'll be back on Wednesday next week. Thank you very much, our fans. Remember to like, remember to subscribe, remember to comment. Don't write Obintu or anybody else. Ofweneke. Just write Nyar Kaboch is very short.